Hii ni ndoto sasa, imetokea kwenye ndoto. Bidada akiwa amelala anaota mama yake amekuja kumwamsha, ni asubuhi, inabidi watoto waende shule, wazazi waende kazini, mabeki tatu na nyie mpate kazi za kufanya. Sasa dogo anavyoamshwa kwenda shule analeta mgomo, anasema mama, siwezi kuruhusiwa leo tu nikatega, maana kila siku kwenda shule nimechoka kweli mama, leo sijisikii kabisa kwenda shule. Dogo ikabidi amke, ajikusanye, ajiandae. Wakati akiwa anafunga shati la shule, kishikizo kimoja kikadondoka, wenzangu mnaita kifungo, kikadondoka chini. Dogo akaanza kusema sasa nitaendaje hivi, mbona kama kitovu kiko nje? Akawa analalamikia kile kishikizo kukatika. Ni kwenye ndoto hiyo, usisahau. Dogo akashuka apate breakfast kabla hajaondoka. Kwenu ndo naambiwa ondoka tu shule, wenzenu wanakula kwanza ndo waondoke shule. Dogo mamake akiwa anaandaa hapa chakula, mama akamwambia dogo tayari chakula kipo tayari. Dogo akasema ngoja niotee, wewe umepika pilau kuku wewe, mbona nasikia harufu ya pilau? Mama akasema mapua yako hayajaongopa, sasa kabla hujaukalisha hapa kamuite babako aje ili tujumuike kwa pamoja. Dogo ikabidi aende kumuita baba chumbani. Amefika mpaka hapa chumbani, gonga mlango, gonga na wewe, mlango ukawa haufunguliwi. Dogo akafungua mlango kuingia ndani akitarajia atamuona baba, baba hayupo. Akamuitaita hapa ndani baba, baba hakuwepo. Dogo akawa anazirudi ngazi, anashuka ili aende akamwangalie baba yuko sehemu gani ya nyumba, maana hii nyumba ni kubwa, si nyumba ndogo hata kidogo. Dogo akamsikia baba anaongea na simu kunako moja ya chumba kwenye hii nyumba. Akasogea mpaka karibu asikie baba alikuwa akiongea kitu gani. Baba anaongea na Shadia. Anamwambia Shadia, unachotaka kunifanyia sio sawa. Ni kweli una mimba yangu, lakini jua mimi ni mume wa mtu, nina mke, nina mtoto. Kwa nini unataka kuja kuharibu maisha yangu? Kwa nini unataka kuja kuharibu familia yangu? Baki huko huko uliko, nitakutafuta tuongee na tutaangalia namna gani tutaiweka sawa, lakini unavyotaka kufanya ujue utaniharibia kila kitu. Usije kuthubutu kabisa kutaka kuja kwangu hapa, hiyo haitaruhusiwa. Please, nakuomba sana. Dogo amezisikiliza zile story, ikabidi akimbie atoke hapa. Baba hakujua kabisa kama dogo amesikia. Dogo amerudi mezani, amebadilika, sio yule aliyoenda kumuita baba. Kuna kitu kiko kichwani. Mama anajaribu kumuuliza mtoto, anasema nipakulie tu chakula mimi nile, niko sawa, hakuna tatizo lolote. Baba anakuja mezani, dogo amebadilika kabisa, si yule mtoto wake aliyomzoea kila siku. Kila kumuongelesha dogo anamwambia hebu niacheni jamani nile, natakiwa nile niwahi shule, nyie mko hapa, mimi natakiwa niende shule huko nasubiriwa. Mama amepakua chakula vizuri kabisa, mambo yalikuwa sio mengi, muda ni mchache. Mama alivyogeuka kwa upande wa pili, simu yake ikawa inaita. Mama ikabidi aje kuichukua hii simu, na alivyorudi akaleta ripoti kuwa leo shuleni kwao kutakuwa hakuna masomo, kuna jengo limeanguka, kwa hiyo watoto wasiende shule. Mambo yalikuwa ni mengi, muda ni mchache, mezani hapa kumechangamka, mara mlango ukawa unagongwa. Mlango ulivyokuwa unagongwa, ikabidi baba aende akaufungue, kwa sababu baba tayari ameshaongea na Shadia na Shadia amemtishia kuja hapa kwake. Kwa ulivyogongwa mlango, baba akajua kabisa huende kawa ni Shadia amefika, ni bora nikafungue mimi nijue napambana nao vipi. Mama akamwambia usijali, naenda mimi. Mama ameenda akarudi akamwambia baba kuna mtu anaitwa Shadia amekuja hapo, amesema ana shida na wewe. Baba akasema ndio namjua huyo, ni mfanyakazi mwenzangu, labda kuna ujumbe ameniletea. Sasa binti amesikia Shadia, alisikia anaongea naye kwenye simu, akajua mchepuko wa baba kaja na ana mimba ya baba, maana mtoto tayari anajua kila kitu kinachoendelea. Dogo amekunja kinoma, anaona kabisa huyu mzee yeye anamfanyia hivi mamangu. Endelea kula mtoto, haya ya kuhusu, mwache baba apambane na kipengele chake. Baba akalivuta Shadia mpaka hapa pembeni. Tumekubaliana na tukasema ukae huko huko, nitakutafuta tuje tuongee. Kwa nini umekuja kwangu? He, hauoni kama ni raha mwanamke aliyokubebea mimba yako akija nyumbani kwako ili akae karibu na wewe, pia hata mtoto wako tumboni apate nafasi ya kukaa nyumbani kwa baba yake? Huyu anamwambia huwezi kunifanyia hivyo, mimi nina familia na mke na nina watoto, kwa nini uje kuniharibia maisha yangu hivyo? Akamwambia oho, nachokitaka nataka urudi ndani ukamwambie mkeo kuhusiana na mimi ili atambue uwepo wa mwanamke mwenzake ndani ya hii nyumba, na ni mjamzito, muda si mrefu anakuzalia mtoto wa kiume. Huna mtoto wa kiume wewe. Mambo yalikuwa ni mengi. Mama huku ndani akamuuliza mwanae, kwani vipi? Mbona babako anaongea naye muda mrefu huko? Kwa nini wasiingie wakaja akaongelea ndani kama kikao ni kirefu? Dogo anamwambia mama usiende huko. Anamwambia wewe kaa hapa, endelea kula mtoto. Mimi ngoja nikamwangalie babako niwakaribishe ndani. Usinifundishe nini cha kufanya. Dogo anakuwa mnyonge kwa sababu anajua kinachoenda kutokea huko ni mama ataenda kujua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo alitaka mzuie mama yake asiende. Mama akatokeza hapa, hawa walikuwa wanaendelea kujadili, mara wakajikausha. Mama akasema, ho jamani, mbona mnakaa nje muda mrefu?
Ni vyema kama mngeingia ndani, sisi tulikuwa tunakunywa chai. Binti, karibu ndani. Mwanamke akasema hicho ndo nilichokuwa nakitaka. Mwanaume hakupenda, hakutaka kabisa huyu Shadia aingie ndani, lakini namna gani sasa anazuia, na utamwambia mkeo unazuia kwa sababu gani? Ikabidi mwanaume awe mpole tu. Watu wakazama mpaka ndani. Sasa wamefika humu ndani, Shadia kila akitaka kukasalimia aka katoto, katoto akataki kupokea kabisa kwa sababu kanajua kila kitu kinachoendelea. Mama hajui chochote jamani, usijali. Kuwa hawa ni watoto tu, kwa hiyo nadhani hebu kaa, chakula kipo na kipo cha kutosha, naenda kukuletea chakula kingine. Kimeletwa chakula kikapakuliwa, wote wakaendelea kupata chakula kwa pamoja, huku mama akiwa hajui chochote kinachoendelea. Dogo akanyenyuka hapa, hata uwezo wa kula ukashindikana, appetite ikakata. Dogo akasepa kwenda chumbani na mama naye akamfuata kwenda huko chumbani ambako dogo alikuwa ameelekea. Sasa wakiwa wako hapa sebleni, maana wengine wote wameenda chumbani, hawa wameachwa hapa sitting room. Sasa binti anamwambia jamaa kuwa hapa ndo nimeshafika na sitaondoka. Jamaa anamwambia ni vyema uondoke, unachotaka kukifanya kitakuwa kibaya sana, hebu ondoka, alafu mimi na wewe nitakutafuta, tutakuja tutazungumza, tutajua ili tunalifanyaje. Mwanamke akamwambia ninaondoka, lakini nakupa masaa 5 tu. Ndani ya masaa 5 hakikisha umekwisha kuongea na mkeo na anajua kila kitu, na baada ya hapo narudi hapa kama tulivyokubaliana. Usipofanya hivyo ndani ya masaa 5, mimi nitakuja kujitambulisha mwenyewe na nitamwambia mkeo kila kitu ambacho wewe uende utakuwa umemficha. Sasa hapo ndo utaona namna gani moto utakuwakia, maana mimi nitahamia kuja kuishi hapa. Sasa mama akaja chumbani kuongea na mwanae. Vipi, umeonyesha nidhamu gani pale mbele ya mgeni? Mgeni kaja, umejisikia vibaya, umeondoka hata hujataka kuendelea kula. Unategemea aende akaoneshe nini huko ofisini, akawaambie nini wafanyakazi wenzake? Dogo anasema sijajisikia mimi kuendelea kula wala sijafanya kwa ajili yake zaidi, sijisikii na sitaki kabisa kuwa karibu naye. Mama akasema hiyo ni mbaya, unataka babako akapate picha mbaya huko ofisini kuwa hajakulea kwenye maadili wewe mtoto, kwa nini lakini unakuwa hivi? Mama asijue tu kuna kitu kiko nyuma ya pazia. Anarudi huko anamkuta Shadia ameondoka, anamkuta mumeo anahangaika na sahani anapeleka jikoni. Imekuwaje? Baba anasema Shadia alikuja tu kunipa ujumbe kuwa leo kuna kazi natakiwa niifanye, hiyo kazi naweza nikaifanyia hata hapa nyumbani, kwa hiyo sitaondoka kwenda kazini. Baba hataki kwenda kazini, anaogopa masaa 5 alopewa, huenda akiwa yupo kazini Shadia atakuja hapa atamwaga kila kitu. Baba ikabidi leo ajitafutie uzuri wa kubaki hapa nyumbani, asiondoke kabisa kwenda kazini. Mama naye hajaelewa chochote kinachoendelea. Muda wote Shadia alinapiga simu na kuuliza, vipi, umeshamwambia mkeo? Mimi nakuhesabia masaa, muda uliobaki ni mchache sana, inabidi uhakikishe umezungumza na mkeo, unajua. Jamaa anasema hebu endelea kunipa muda. Kwa nini usinipe hata siku? Haya masaa ni machache sana. Wakati analalamika hivyo, mwanae yuko nyuma anamsikia, anamtazama. Jamaa akageuka akamwambia mwanae, ulikuwepo hapo muda mrefu? Dogo akasema aka, sikuwepo muda mrefu, ndo nimekuja sasa hivi. Sasa mwamba kwa kuwa amebanwa, hana namna na atafanya nini, ikabidi aje tu kuangalia namna gani atamwambia mkewe hii story, japo ni ngumu, lakini inabidi amwambie tu kabla Shadia hajaja kulimwaga ye mwenyewe humo ndani. Dogo anasikiliza mlangoni, baba anajikanyaga kanyaga, unajua mke wangu, unajua nakupenda sana, mimi siwezi kuishi bila wewe, unajua siwezi kufanya kitu chochote kama wewe utaniacha. Mwanamke anajiuliza unataka kuongea kitu gani? Dogo akaona hii ngoma ni ngumu, nafanya nini? Ikabidi achezeshe tu mazingira. Huko getini kuonekana kuna mtu anagonga, watu wote wakakimbia kwenda kusikiliza huko getini ni nani anayegonga. Baba ikabidi amwambie naenda kufungua mimi mlango. Kabla hajasema alichokuwa anataka kumwambia mkewe, ikabidi baba akaufungue mlango. Presha yake na wenge lake anajua huenda ikawa ni Shadia amefika, kwa hiyo bora mimi nianze kumkabili kabla hajamkabili mtu yoyote. Kumbe ni mtoto tu alikuwa ameshachezesha mazingira ya kutaka kumwepusha mama yake kwenye hiki kipengele. Baba alivyokuja kufungua huu mlango, amekuja rafiki yake na yule mtoto na akamwambia mimi nimekuja kwa ajili ya kumuona shoga yangu. Akamwambia sawa, yuko chumbani kwake. Udogo anaitwa Juliet. Juliet akapita na akaelekea chumbani kwa huyo shoga yake. Amefika hapa anamkuta shoga yake yuko chumbani, lakini kila akimtizama anamuona shoga yake ni kama analia. Amepatwa na nini mpaka analia hajui kabisa. Lakini udogo ni mchezo tu amechezesha kumuita Juliet aje hapa ili huenda akaokoa, maana anapagawa na hajui namna gani anaweza akaokoa mama asiambiwe na asijue, maana anajua mama yake akiambiwa huenda inaweza ikawa mbaya sana, mbaya sana. Juliet anafika anashangaa, mbona unalia? Nini kimekupata? Nini kuna changamoto gani kwani?
Dogo anamwambia Juliet, ukweli ni kwamba mama yangu hajui, lakini baba yangu ana mwanamke mwingine amekwisha kumtia mimba, na huyo mwanamke anamtisha babangu kuwa atamwambia mama. Kwa hiyo baba anapata wenge kinoma kiasi kwamba anaogopa kuwa mama akijua inaweza ikawa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hapa ninapambana kuangalia namna gani naweza nikafanya mama asiambiwe kitu chochote. Sasa huyu dogo anamwambia, lakini wewe una uhakika gani? Akasema ndio, nina uhakika, nimewaona na walikuwa wanaongea kwenye simu, kwa kinachoongea hiki ndo hivyo kilivyo, na baba amepewa masaa 5 tu ya kusema kila kitu ukweli. Hii nyumba itawaka moto muda si mrefu. Lakini dogo kwa kuona mambo yamekuwa ni mengi na namna ya kukuepesha mama yake asijue itakuwa ni ngumu, akaona labda yeye atafute namna ya kwenda kumwambia mama yake, huenda inaweza ikawa ni rahisi. Akaenda akamwambia mama, sikiliza, na kitu ninacho hapa, natafuta namna ya kukikwepa, lakini imekuwa ni ngumu sana. Mimi naona ni bora tu nije nikuchane. Ni kitu gani? Dogo anamwambia mama yake kuwa mama, umekubali kwa muda mrefu sana kuwa mtumwa wa huyu mwanaume. Hata future yako umeacha kupambana nayo kwa sababu umekaa hapa kwa ajili ya kumpambania huyu mwanaume. Unamfulia, umekuwa wife material, wakati wewe ndo mwanamke ambaye ulikuwa unafanya kazi humu ndani kabla yeye hajapata kazi, umeacha kazi baada ya yeye kupata kazi. Yaani kwa nini umekubali kuiacha ndoto yako kwa ajili yake? Hebu amka, anza kufanya vitu vyako. Huyu mwanaume mbona ana vitu vyake yeye mwenyewe anafanya? Mwanamke anamwambia unaniongeleaje hivyo? Haujui kama wewe unayemwongelea hivyo ni mume wangu na ni baba yako. Unapata wapi ujasiri? Dogo anasema nitaongea, nitakwambia sio ukweli. Kwani ni uongo? Na akamwambia sikia, huyu mwanaume ambaye wewe unampambania, huyu mwanaume ambaye wewe leo unahangaika naye, huyu ana vitu anavifanya ambavyo wewe ukija kuvijua vitakuja kukuchanganya na vitakuumiza sana. Baba akaingilia hiki kikao. Alivyoingilia hiki kikao, dogo akataka kuondoka. Baba akamzuia, hebu simama hapa. Unaongea kitu gani? Dogo akamwambia baba yake, nitaongea chochote ninachotaka kuongea na hautanizuia. Akamwambia unaongea, unasemaje? Nitakuja nikupige. Dogo akaondoka akawaacha. Lakini bado alikuwa hajamwaga ugali na mboga. Dogo bado anatafuta namna gani anaweza akasolve hiki kipengele. Kipengele ni kigumu sana kukisolve, na baba hajui kama dogo kuna kitu anakijua. Zaidi anajua siri anaijua yeye mwenyewe. Baba akiwa anaongea na Shadia hapa, dogo akaja huko, baba, baba kuna panya chumbani kwangu, njoo nisaidie kumtoa panya. Panya jamani, panya. Dogo sio Makonde, huenda ingelikuwa ni mboga, yeye anawaogopa hawa. Ikabidi baba aende kumsaidia mwanae kumuokota huyo panya amtoe huko. Kumbe dogo ilikuwa ni timing tu, baba iache simu, dogo achukue simu, achukue namba ya Shadia, alafu ajue namna gani anaweza akadili na Shadia. Akampigia simu Shadia na akamwambia, sikiliza, acha kupiga piga chenga, najua una mimba ya babangu na unatafuta namna ya kumwambia mamangu. Sasa sikiliza, usifanye hivyo, nataka tukutane mimi na wewe, alafu kuna mchongo tuzungumze, utanufaika nao zaidi ya namna unavyoamini, ukija hapa utanufaika. Dogo akaelekezwa Shadia yuko sehemu gani. Sasa dogo alivyofika hapa, kuna mchongo umemleta hapa ndani, anatafuta namna ya kumtoa Shadia kwenye leli. Akaangusha funguo ya gari ya Shadia. Wakati Shadia anainama kuokota funguo, dogo kuna kitu alikuwa nacho akaweka kwenye pochi ya Shadia afu akatulia. Wakati maongezi yanaendelea, mara wakaja askari polisi hapa, na walivyofika hapa wakajitambulisha wao ni askari wapelelezi, na huyu bidada ni kama anatumia madawa kulevya. Bidada anasema mimi madawa kulevya vipi? Lete pochi yako tuangalie. Kuchukua pochi yake kuisachi, ni kweli bidada kuna madawa alikuwa nayo. Yamepatikana wapi? Ni dogo ameyaweka. Dogo ameyatoa wapi? Mimi sijui yanakopatikana. Kwa hiyo tuendelee na movie. Sasa dogo akiwa hapa anaamini amesolve kipengele, ila demu akamwambia sikiliza, najua umeseti hiki kinachoendelea, haitasaidia kitu. Tayari message, picha na kila kitu nimezischedule. Kwa ndani ya masaa 2 zitakuwa tayari zimeshamfikia mama yako. Yaani ziko online, lakini ili zifike kwa mama yako zitatumia masaa 2. Kwa hiyo hakuna chochote ulichosaidia. Mimi naweza nikakamatwa, ila baada ya masaa 2 ukweli mama yako atakuwa amekwisha kuujua. Dogo akasema hapa nitafanyaje? Ikabidi arudi nyumbani haraka. Kurudi nyumbani anakutana na babake. Babake anamwambia ulikuwa wapi? Dogo akawa amemwambia baba kuwa alikuwa ameenda kwa yule demu na ameshamwambia kila kitu kuwa baba hapo alipo hataki tu kufunguka ukweli, tayari ni ategemee mtoto, maana Shadia ana mimba yake. Kila kinachoendelea dogo anakijua. Dogo akasema baba, nimefanya kila jitihada za kutaka mama asiambiwe huu ukweli, kwa sababu huu ukweli mama akiupata naamini utakuwa ni mbaya sana. Nilikuwa naomba na wewe tupambane kuanzia sasa hivi, mama msimwambie huu ukweli, tutafute namna ya kuizima hii so. Na yule dem tayari hapa alipo nimeshamkamatisha mikononi mwa polisi, anaenda ndani, lakini ameniambia baada ya muda si mrefu kuanzia sasa hivi, maana masaa 2 ameshasogea sana, mama message zitafika kwake, picha na video za kila kitu na ushahidi wote kuwa yule mwanamke Ni mjamzito. Hii itakuwa mbaya sana. Kwa hiyo tufanye kila kitu tunachokiweza kumzuia mama sasa hivi asionane na huyu mtu, wala asisome kabisa meseji zake mpaka sasa. Mama yuko wapi? Tuchukue simu ya mama, huenda hiyo ndio inaweza ikasaidia. Ndio, tuchukue simu ya mama yako. Muda si mrefu mama naye anaonekana anakatisha njia hapa. Oho, mama yule pale. Mama njoo, mama njoo. Mama mara akaishika simu kama kuna kitu kimekuja. Mama usifungue simu yako. Mama usiangalie. Mama akapata taharuki. Ile taharuki ikapelekea mama akapagawa. Mama, mama, mama. Mama alivuka barabara, hakuangalia upande wa pili, kikawa kinakuja kigali, kikamgonga mama pale pale. Dogo anashtuka. Kumbuka nilikwambia hii ni ndoto. Dogo anatoka kwenye ndoto. Sasa movie ndo inaanza. Wewe ulikuwa unajiandaa kusema tumemaliza, sasa ndo tunaanza movie yetu. Kumekucha, baada ya dogo kushtuka, ulikuwa ni usiku akalala. Kumekucha asubuhi, mama kaja kumshtua dogo aende shule. Movie inaanza, ila matukio yanajirudia yalikuwa kwenye ndoto. Dogo akaomba, anaomba asiende shule leo, walau apewe udhuru leo, abaki nyumbani. Mama akamwambia itawezekana. Dogo ikabidi amke ajiandae. Wakati dogo akiwa anavaa nguo, kifungo kimoja kikaanguka kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Dogo akalalamika vile vile kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Wakati anashuka ngazi, dogo akaanza kujiuliza, kwenye ndoto wakati nashuka ngazi nilijigonga kwenye moja ya ngazi hapa nikaumia, alafu hapa kwenye uhalisia wa ukweli nimejigonga pia nimeumia. Kuna nini kwenye ile ndoto? Kifungo kimoja kilikatika. Hebu ngoja nishuke huko chini vipi? Anashuka chini kweli, alimkuta mama akiwa ameandaa chakula. Na dogo akamwambia mama, kinanukia, umepika pilau na kuku, si ndio? Mama akasema umejuaje? Na kwenye ndoto dogo aliotea hivyo hivyo, mama akamwambia umejuaje? Na dogo anataka kukaa, mama akamwambia nenda ukamuite baba yako aje ili tupate chakula kwa pamoja. Dogo akaona mbona vinajirudia. Dogo akaona hapana, Mungu nisaidie isiwe kama nilivyoota. Alivyokuja kweli chumbani, amegonga mlango, mlango haukufunguliwa, baba hakuwepo chumbani. Kuingia baba hayuko chumbani kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Dogo akaona du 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 du, hii ni mbaya sana, kwa sababu mwisho wa ndoto mama alikufa. Dogo akaanza kupata wengi. Ameshuka, anashuka ngazi, anamsikia baba anatokea kule kwenye kile chumba ambacho baba alikuwa anaongea na simu na Shadia. Na kweli baba ameshika simu mkononi. Ina maana alikuwa anaongea na mtu, ila dogo hajasikia alichokuwa anaongea. Vipi? Dogo anasema amna, niko sawa, mama ameniambia nije nikuite twende tukale. Mbona nakuona hivyo? Dogo hakutaka kuwasanua nini kinachoendelea, lakini kila kinachotokea kwenye ndoto dogo alikiota. Akiwa anakula mlango unagongwa. Dogo kwa kuwa aliota kwenye ndoto akaona hapa kwenye ndoto alienda kufungua baba, sasa hivi inaenda kufungua mimi, nione ni nani. Alivyoenda kufungua ni yule yule mwanamke, na alivyojitambulisha kwake ni Shadia kweli, nguo na kila kitu ni vile vile, lakini hapa ameingia na begi mpaka ndani, hadi kile kipochi cheupe anacho. Dogo akaona kila kitu kinatokea kama nilivyoota. Lakini mama akaja kumpokea Shadia, ni wanajuana, ila kwenye ndoto ilikuwa ni mfanyakazi mwenzie na babake hawajuani na mama. Mama akawa anasalimiana naye sana, ni muda mrefu hatujaonana na baba, akasogea pale. Dogo akaamua avunje ukimya na akauliza, jamani, kwani huyu ni nani? Mama akamwambia, samahani mwanangu, sikukutambulisha. Na Shadia naye akasema, oh jamani, kalikuwa kadogo sana kamenisahau. Mama akamwambia mwanae kuwa huyu ni binamu yangu mimi, ni mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Kwa hiyo alikuwepo hapa kama miaka 15 iliyopita, ulikuwa ni mdogo sana. Dogo akaona huyu ni ndugu yake mama tena. Mama simu ikawa inaita, ikabidi mama atoke kwenye mchezo kwanza. Sasa dogo akawa anamwangalia huyu mwanamke, akili yake inakuja inaondoka, anaona kabisa kuna tatizo linaweza likawepo. Shadia anavyoangaliana na baba, dogo anavyoangalia, anahisi kama kile nilichokiota ni kweli au vipi. Mama alivyoenda kupokea simu, akarudi akasema, mnaweza mkahisi nini ninachotaka kusema? Dogo akasema, unataka kusema kuwa mimi leo sitaenda shule na shuleni kwetu kuna jengo limeanguka, si ndio? Mama akasema, umejuaje wewe? Kwa ndo ninachotaka kuja kukuambia. Nimepigiwa simu hapa, nimeambiwa kuna jengo limeanguka, hamtaenda shule. Dogo akaona mbona kama kila kitu kinatokea kama ilivyokuwa? Manake hata hawa pia ni wapenzi kama nilivyoota. Dogo ikabidi aulize swali pale, baba pamoja na Shadia, nyie mna ukaribu wote, huwa mko karibu, si ndio? Huwa mko karibu. Shadia akashangaa, hey, vipi mbona huyu mtoto anauliza hili swali? Na mama naye akauliza, kwa nini unauliza hili swali? Unaulizaje swali kama hili? Akamwambia mama, nimeuliza tu. Shadia ikabidi alijibu akasema sio kesi. Mimi na babako ndio tuna ukaribu na ni urafiki wa karibu sana kwa sababu ni mtu na shemeji yake. Kwani kuna tatizo kwenye hilo? Dogo alivyosikia kuna ukaribu, kiukweli hata uwezekano wa kuendelea kula ulikuwa ni mgumu. Akaondoka akarudi kwenda chumbani kwake kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Akiwa yuko chumbani kwake, yule Juliet akaja.
Kama alivyomuota kwenye ndoto, alimpigia simu Juliet aje. Alivyofika akamwambia Juliet, kiukweli kuna shida, kuna vitu haviko sawa, kuna ndoto niliiota na matukio yote niliyoyaota yametokea, na huyo mtu ambaye mimi nilimuota anatoka na babangu amekuja, yuko humu ndani na amekuja na begi lake, lakini eti ni ndugu yake na mama yangu, na hisi huyu anatoka na babangu. Juliet akamwambia usiwaze hivyo, kwa nini unawaza hivyo? Hapana, kila kitu nilichokiota kiko hivyo. Hapana, hiyo ni ndoto tu. Sasa kama ni ndoto, kwa nini vitu vingine vijitokeze? Na hisi hata hiki kiko hivyo. Dogo ameshuka huku kuja kuongea na mama yake. Mama anamwambia mtoto, kwa nini umeamua kufanya vile? Unajua kabisa yule mimi ni binamu yangu, alafu umeongea ongea pale, umesusa chakula, umeondoka, sio vizuri. Lakini pia anataka kuzungumza na wewe, vipi aingie? Dogo akamwambia wewe mwache tu aingie. Akaingia hapa na akamwambia amemnunulia zawadi. Dogo akaogopa kupokea ile zawadi, lakini akamwambia hapana, pokea, usiwe na shaka yote, wala mimi sijakasirika, usihisi kama nimekasirika. Dogo akapokea zawadi, lakini akatubu, akamwambia shangazi, naomba unisamehe sana, mimi kiukweli huenda nilichokifanya hujakipenda, ila naomba unisamehe sana. Lakini dogo kuna kitu hakiko sawa. Anashuka ngazi, anamuona baba pamoja na Shadia wameingia kwenye kile kile chumba, alafu wamefunga mlango. Dogo akaona hii, mbona wameingizana chumbani wamefunga mlango? Akakimbia kuja kusikiliza. Sasa kwenye kusikiliza dogo hakuyapata vizuri waliozungumza, lakini baba anamwambia kwa tutafanyaje? Unahisi hatajua kitu chochote? Akamwambia hatajua kitu chochote. Sisi tutafanya vile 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 ambavyo tumekubaliana tutakuwa tutafanya, si ndio? Sawa sawa, haina noma. Baba anafungua mlango, dogo amesikia tutafanya vile vile, hatajua kitu chochote, akaona nilichokiota ndo hiki hiki. Ile baba kufungua mlango anamkuta mwanae yuko hapa. Unafanya nini hapa? Dogo akaangalia, akakasirika, akaondoka. Akajua kabisa kila kitu alichokiota kiko vile vile. Mwisho wa ndoto mama atakufa. Kwa dogo inabidi apambane kuhakikisha mpaka sasa mama yake atakufa. Ikabidi amfuate mama yake na mwambie, mama, nilikwambia nimeota ndoto. Ehe, mama sikiliza, naomba unisikilize. Hii ndoto ni mbaya sana. Niliota kwenye ndoto kuwa baba ana mwanamke mwingine na huyo mwanamke mwingine ana ujauzito wake. Kwa hivyo ndivyo nilivyoota, na mbaya zaidi ni kwamba mwisho wa siku ulivyojua ukweli, uligongwa na gari ukafa. Sitaki ufe. Naomba nikwambie ukweli ni kwamba nilichokiota sasa hivi kinaendelea hapa ndani. Unataka kumjua ni nani ambaye nilimuota kwenye ndoto anatoka na baba? Akamwambia ni nani huyo? Akamwambia ni Shadia. Akamwambia we mtoto, hiyo ni ndoto tu. Shadia, sasa yule si ndugu yangu mimi, hawezi kutoka na babako. Akamwambia ndio wanatoka, na hapa nina uthibitisho, nimewakamata wameingizana chumbani. Mama, naomba kiukweli uwe makini na hiki kitu, utakufa mwisho wa hii ndoto, utakufa. Kila kitu ambacho mimi nilikiota kimetokea. Mama akasema umewaona? Ndio nimewaona. Muda si mrefu baba na Shadia wanafika hapa na wakawambia tunataka tuzungumze jamani, tunaomba tukae chini tuzungumze. Mama amenuna kinoma, maana mtoto amempa na ushahidi kabisa. Sasa kikao cha familia kimekaa hapa, inabidi wafunguke. Dogo anasema fungukeni, acheni kuzunguka, acheni kuleta uongo uongo. Semeni niliwasikiliza na niliota hiki kitu na nimewafuata kule chumbani nimewasikia. Kwa nini mnataka mpindishe mambo? Baba, kuna maslahi gani mama atakufa kwenye ile ndoto niliota hivyo? Ikabidi wafunguke nini ambacho walienda kuteta kule. Wanakuwa wanateta namna gani watamsurprise huyu mwanamke siku yake ya kuzaliwa, maana siku si nyingi, siku yake ya kuzaliwa inakaribia. Na wakaonesha ushahidi hadi wa message, maana walitumiana hadi message. Kwa hakuna kitu chochote kibaya. Mtoto naye akaoneshwa ule ushahidi, na mama alikuwa anamwamini ndugu yake, akasema hicho kitu hakiwezi kuwa. Mtoto alivyooneshwa ule ushahidi, ikabidi awe mpole na atubu. Kumbe kule walichokuwa wameenda kuongea, walikuwa wameenda kuambiana namna gani watamsurprise, hatojua kweli, hatojua. Kwa dogo alisikia vibaya kwa sababu ana wengi na kuna kitu anawaza, akahisi ndicho kilichokuwa kinazungumzwa. Muda huu mwanamke anatoka, anawaambia kuna sehemu anaenda, kuna mtu muhimu sana anaenda kuonana naye, kwa hiyo atarudi muda si mrefu. Kwa akawa amemwacha Shadia pamoja na mtoto wake huku ndani. Sasa mama amekuja wapi? Mama kumbe ana mchepuko, yeye ndo anayechepuka, yeye ndo anayemsaliti mumewe, na hapa amekuja kuonana na mchepuko wake, na amekuja kumwambia mchepuko wake kuwa kwa sasa hivi kiukweli walipofikia anaona kabisa waachane, kwa sababu mume wake na familia yake siku akijua itakuja kuwa mbaya. Mchepuko anaendelea kumganda kabisa, hataki kumwacha huyu mwanamke aondoke, lakini mwanamke akasema hii haitawezekana, nataka niheshimu ndoa yangu. Mchepuko akasema tutaendelea kuiba na mume wako hatojua ni nani atakayemwambia. Akamwambia hapana, mimi naona kabisa sipaswi kuendelea kufanya vile. Mwanamke akawa ameondoka, amemwacha huyu mchepuko hapa. Sasa wamerudi, wako hapa nyumbani, familia yote imekaa kwa pamoja, hakuna anayejua hili wala anayejua lile. Mara muda si mrefu kuna mtu anapiga simu sana kwenye simu ya huyu mwanamke.
Mwanamke akawa hataki kabisa kuipokea hii simu. Mume anamwambia pokea, labda ni mtu muhimu. Mwanamke anapotezea, hataki kuipokea. Baadaye ikabidi aje huku chumbani kuongea na huyo mtu. Anamwambia unatafuta kitu gani? Nimeshakwambia hebu achana na mimi. Lakini mbona unaendelea kunifuatilia? Nimekwambia mimi nina mume wangu, nina familia yangu. Nilipofikia kuendelea kumchiti mume wangu, kiukweli inaniuma. Naona kabisa nisiendelee kufanya hivyo vitu. Sasa jana mwanamke wakati anatoka alimwambia mumewe kuwa anatoka anaenda kuonana na huyu shoga yake na kuna sehemu wanaenda kwa ajili ya lunch. Sasa leo mwanaume anatoka anakutana na huyu shoga mkewe, anamwambia nataka kuonana na mkeo, ni muda mrefu sana sijaonana naye, na pia nimejaribu kumpigia simu naona hakawa apokei simu, yupo nyumbani. Mwanaume anashangaa, hujaonana naye vipi wakati jana ameniambia mmetoka mmeenda lunch? Sasa mwanaume alivyoona mkewe kama kuna kitu alikuwa anamficha, ikabidi arudi nyumbani na aje ambane mkewe, jana ulienda wapi? Na ni mbona ulinificha wakati umesema ulitoka na rafiki yako? Mama ikabidi apindishe mchongo na akamwambia alienda kwenye interview ya kazi. Sasa huyu mwanaume alishaga mzuia mwanamke kufanya kazi. Kwa hiyo sikutaka tu kukwambia, nilijua utajisikia vibaya, ila kuna sehemu niliitwa kwa ajili ya kufanya interview ya kazi. Muda si mrefu mara Shadia anaingia hapa ndani. Na Shadia akaja kuambia waje, kuna mtu muhimu sana anataka awatambulishe kwao. Ni mtu gani? Ni mchumba wake na Shadia ambaye wanatarajia kufunga ndoa muda si mrefu. Ukafunguliwa mlango, huyo mtu akaingia hapa ndani, akakaribishwa vizuri sana. Familia ilikuwa kwa pamoja na wakakaa kwa pamoja, wakapiga stori, wote wakafahamiana, huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Lakini cha ajabu, mwanaume ambaye ndo mchumba wake na Shadia, huyo mwanaume ndo mchepuko wake na huyu mwanamke hapa ndani. Macho alimtoka kweli huyu mwanamke na akataka kujikanyaga kanyaga hapa, lakini akajikaza na mwisho wa siku akawa ameondoka, ameelekea chumbani. Sasa wakiwa wametawanyika tawanyika hapa, mwanamke naye akafatwa huko huko chumbani na mchepuko wake. Umewezaje kuja huko, umekuja kufanya nini? Akamwambia, ho, unaniuliza nimekuja kufanya nini? Nimekuja kwa ajili ya kulizungumza penzi letu. Kwa nini unataka kuniacha? Huwezi kuniacha hivyo. Akasema, mimi baada ya kujua wewe na ndugu yangu, kumbe tena wewe ni mchumba wa ndugu yangu, bado unataka uendelee kutukanyaga wote wawili. Kwa ulikuwa unatula sisi wote wawili. Mtoto anapandisha hizi ngazi, anasikia hiyo story ikiwa inazungumzwa huko ndani, kumbe mama na hiki kibaba kilichokuja humo ndani wanakanyagana, na Shadia naye huyu ndo mchumba wake anayetaka kumuoa, na mama huku anafosiwa na huyu mzee kama vipi, wanataka yani waendelee kuzagamuana. Hii ngoma ikawa ni ngumu sana kwa huyu mtoto kuielewa, maana anaona kabisa alichokiota kumbe kimegeuka, sio kwa baba, kinatokea ni kwa mama. Dogo akamfuata mamake na akaenda kumwambia kila kitu. Dogo analia kweli na hakutegemea kabisa kitu ambacho amekisikia. Mama alijikanyaga kanyaga, lakini dogo akasema kuna ndoto aliiota, na hiyo ndoto bila shaka kumbe imekuja kugeuka na ilikuwa inamlenga mama. Na kila kitu ambacho mama anakifanya dogo amekisikia. Ni kitu kibaya sana, na dogo akamwambia mama yake atamwambia baba ili baba ajue namna gani anaweza akachukua maamuzi juu ya hiki kitu, kwa sababu kwa nini amfanyie baba yake hivyo? Anashindwa nini? Anakosa kitu gani mpaka anaamua kumfanyia baba yake hivyo? Mama alimbembeleza mtoto lakini haikusaidia kitu. Muda si mrefu baba anaingia humu chumbani, anakuta aka kamzozo, na baba anasema vipi jamani, mbona nimeambiwa kama kuna kitu nataka kuambiwa. Ni kitu gani? Dogo akasema kuna kitu kipo na ni kitu muhimu sana inatakiwa uambiwe. Ngoja niwapishe ili yeye mwenyewe akwambie ni nini kinachoendelea. Kama hatakwambia mimi nitakwambia. Ikabidi mwanamke adondoke tu magoti na ajaribu kumwambia mmewe nini ambacho kinaendelea. Mwanaume wa Shadia alikuwa ni hawala yangu. Nimekuwa naye kwa muda mrefu sana, lakini leo nimekuja kugundua kuwa yeye ndo yuko na hivi, na nilikuwa nimeshamkataa, lakini bado alikuwa ananifuatilia. Mara Shadia naye anaingia, ameisikia hiyo story. Hebu naomba uniambie ulichokuwa unamwambia mumeo sio cha ukweli. Oh, kiukweli dada yangu ni ukweli. Yule mwanaume wako mimi ni ex wangu na tumeendelea kuzagamuana sana, na mimi nilikuwa sitaki kabisa kuendelea naye, lakini yeye ndo alokuwa akinilazimisha. Shadia alikasirika na akawa ameondoka, na akaja kumwambia mwanaume wake, hivi ni kweli? Yaani umekaa hapa alafu kumbe ulikuwa unanitafuna mimi pamoja na dada yangu, si ndio? Mwanaume akamwambia, kumbe umeshajua ukweli. Akamwambia, kwa hivyo ndo unavyoniambia. Akamwambia, sasa unataka nisemeje? Mimi ni mwanaume, unataka nitubu? Kawaida tu wanaume wa Afrika kuwa na wanawake wengi ni kawaida, hata mkiliwa wote hakuna shida wote, yani ni dharau. Binti alimlamba kofi afu mchizi akashuka hapa akaja akamtimua hapa. Yaani mpumbavu, umewalamba wote afu uko hapo unaleta kiburi bado. Unajiona nani? Binti yupo kwenye mawazo makubwa sana. Kwenye ndoto aliona mama atakufa. Je, hapa anakufa nani? Mara muda si mrefu Shadia akawa anatoka nje huko anakimbia, hayuko sawa. Binti akajua kabisa hapa huenda mama mdogo Shadia ndo atakayeenda kufa. Akaenda ili amzuie Shadia, huenda Shadia ndo atakayegongwa na gari.
Sasa alivyotoka, alivyomuona Shadi anavyokimbia afu ana mawenge, akakumbuka mamake alivyokuwa anavuka barabara huko ana mawenge, akagongwa na gari. Yeye ndo akaleta mapepe mtoto, wenge likamjaa na kimbia kimbia ovyo, akagongwa na gari yeye, akawa amedondoka hapa chini. Amekufa hajafa hawajaonesha, ila sisi tumemuona ni kama amekata moto huku ndani. Baba anataka kuondoka baada ya kujua ukweli, amwachie mwanamke nyumba, maana ni fedhea na ni dharau kubwa sana. Yaani miaka yote mimi niko na wewe hapa, kumbe ulikuwa ukinichiti, basi huenda labda sikutoshelezi, baki na hao ambao wanakutosheleza, mimi nabeba begi naondoka. Mwanamume kweli akawa ameondoka na akabaki hapa mwanamke analia, na Shadi ya muda huu amekuja kumbembeleza na kumpoza maumivu huyu ndugu yake, binamu yake, maana yupo kwenye maumivu makali sana. Na mwanaume alienda akamchukua mwanae hospitali, akaondoka kwenda kuishi maisha mengine, akawa amemwacha huyu mwanamke kabisa. Wataalamu wa mambo wanasema ikifikia hatua mpaka mwanamke ameamua kukuchiti na mwanaume mwingine wakati wewe ukiwa naye, huyo mwanamke ni bora umwache tu aende, kwa sababu mwanamke huwa hafanyagi kwa bahati mbaya. Mpaka ananyanyua miguu yake anaenda kuutanua mguu, naingizwa kichwa ndani, manake huyo alikuwa amedhamiria kabisa alichokifanya. Hakuna bahati mbaya hapo, labda abakwe ndo utasema ni bahati mbaya. Sasa we bado upo hapo unang'ang'ana na hayo mahusiano, mwanamke anaenda analiwa asubuhi anarudi, mnaendelea. Baki hivyo hivyo, tukusaidie kulea.